Vikwazo vya Rwanda vimeleta maswali mengi sana, na sasa ni kutokana na kwamba hivi karibuni tulimuona Rais Kagame akihutubia taifa la Rwanda na kuwaambia kwamba wafunge mikanda, kwamba wanataka kwenda kupitia vipindi kidogo ambavyo ni vigumu, njaa itakuwa katika taifa la Rwanda, kwa amewasihi wananchi wao wavumilivu hivi kwamba waweze kupita katika vikwazo hivi ambavyo vimewekewa Rwanda. Sasa ya maswali mengi ambayo yamekuwepo ni kwamba vikwazo vinaathirije taifa, na hii ina madhara gani kabisa kwa taifa la Rwanda na wananchi. Kwa hiyo nikasema kwamba bana, ngoja leo tumtafute mtaalamu. Pembeni yangu hapa nina mtaalamu ambaye jina lake anaitwa Baba wa Taifa. Atatufungulia mambo mengi sana. Bana, nikuombe utege sikio yako. Utege sikio yako kwa sababu leo tunaenda kupata elimu kubwa sana ambayo itatufungua tuelewe jinsi vitu vinavyokuwa. Nikukumbushe tu kwamba video hii haitaegemea sana siasa, badala yake itaegemea ukweli, elimu ya vitu vinavyoendelea. Ninaposema kwamba haitaegemea siasa, haitaegemea kusema kwamba bana mambo ya M23, Wazalendo, FARDC, Rwanda, nini. Itakuwa in general. Hata kama inaweza ikaguse, lakini itagusa kwenye pointi ya elimu. Elimu. Kwa hiyo uwe karibu na sisi. Baba wa Taifa.
Asante, naam, nimeshukuru sana.
Aha.
Nafikiri Rais Paul Kagame wa Rwanda ana haki ya kuhaha.
Naam.
Nasema kuhaha wa Tanzania. Kuhaha ni kule kuwa na kutamaki, kuangalia hali jinsi inakuwa vigumu, unakuwa na maswali mengi ambayo unajiuliza kwamba kwa hili limenikuta litakuwaje. Ana haki hilo kwa kuwa yeye ni mfanya siasa mkubwa, anajua historia ya siasa na anajua wengine wakongwe ambao walikuwa ni watu wa juu sana, walipatwa na janga hili na wakapata kuumia. Ndio maana anahaha, anajua kwamba tunakwenda kwenye, tunataka kupitia kwenye nafasi mbaya. Hata
So tunapozungumzia tuanze kwanza sanction. Ndio inasema sanction.
ndio sanction ndo kwa Kiingereza na kwa Kiswahili hiyo inaitwa ni kwamba ni vikwazo,
Sanction ndio kwa Kiingereza, alafu kwa vikwazo, au tuseme vikwazo, au kwa Kifaransa tunasema sanction.
sanction, yeah.
Aha. Sanction ni nini kwanza?
Hiyo hapo inaitwa kwamba kwa wanasema kwamba ni kama vile penalty ambazo wanawekewa, nchi inawekewa kwa ajili ya kuwajirekebishe kwa tabia fulani ambazo wanaziweka. Sasa huwa haswa zaidi wana target kwanza mambo ya kibiashara ambao wanaita economic. Wanaweka economic destabilization, wana affect tena inakuwa tena kwa mambo ya kisiasa pia, wanaingia economic, wanaingia kisiasa ambao ni political, na pia wanaingia kwa mambo ya nani hiyo.
Yes.
Sasa inaanza kuleta sema consequences kwa mambo hata ya social, hata watu wenye maisha ya kawaida, raia wa kawaida nao pia inaanza sasa kuwagusa sasa.
Okay.
Na ikiwa bado inaanza, watu hawawezi wakaiona kama ina impact gani, inaharibu vipi, lakini wakati inaanza kutumika sasa, watu wataanza kuisikia sasa kwa namna moja na nyingine. Na ndio hili sasa nataka niende niwaoneshe watu itaasirije sasa nchi ya Rwanda.
Okay. Na kabla kwanza ya hapo kwanza, okay? Hivi ni nchi ngapi ambazo zimempatia Rwanda sanction?
Kwa sasa hivi nafikiri ni nchi kama tano hivi.
Aha.
Ni nchi ya Marekani, ni nchi ya Ubelgiji, ni nchi ya Ujerumani, ni nchi ya nani ya kuna hao watu wa Sweden nao pia, na China, hata kama haijatoa hivi vikwazo vya wazi kwa wazi, kwa kuwa wao huwa mambo yao wanayaingia kwa chini chini, lakini wanabebwa sana na watu wengine, lakini na wao pia watajikokota, sababu kwa sasa hivi tunaweza tukasema ni umoja wa Ulaya mzima, umoja wa Ulaya mzima, vile zile nchi zote za umoja wa Ulaya mzima wametoa hizo tamko za kuweka vikwazo juu ya nchi ya Rwanda.
Okay, na kabla tujaenda kwenye tafsiri halisi zaidi, amekiri na amekuwa akisema waziwazi kwamba yeye hahusiki katika vita vya Rwanda, vita vya Congo. Na kwenye hotuba ambayo amehutubia wananchi amezungumza tena na tena kwamba yeye hahusiki kwenye vita vya Congo. Kwa nini mpaka leo hii amekuwa akizungumza vile, lakini watu hawapendi haya manchi hawapendi kumsikia? Kwa sababu hizi adhabu zinatokana na kwamba wanasema kwamba eti yupo kwenye anavamia Congo.
Ndiyo, ni kwamba kiongozi wa nchi yeye ndo baba wa taifa. Kwa kuwa akiongea maneno wakati anahutubia raia wake wa kawaida, lazima anajua kwamba ana upinzani huko ndani, sababu asipoongea vizuri, asipoambia vizuri maraia wake, wanaweza pia wakaleta hata maandamano kwenye nchi. Wanaweza wakamwekea maandamano, kumlaumu sana kwa mambo anayoyafanya. Kwa hiyo anapaswa kuongea kadri awezavyo, ahakikishe kwamba raia wako wametulia. Sasa tuseme kwa mfano, kwa hiyo huyu hotuba yake ambayo ameitoa, kuna mahojiano ambayo alikuwa nayo, akasema kwamba anatamani hata Rais Tshisekedi asingekuwa rais. Angetamani kwamba Tshisekedi asingekuwa rais. Sasa kwa nini sasa? Ukikuja kuangalia kwa nini anatamani Tshisekedi asingekuwa rais? Je, ameingia Rwanda Tshisekedi, amemwattack? Sasa kuna ugomvi, kwa ugomvi gani? Kwa kisa gani anatamani Tshisekedi asingekuwa rais? Sasa mjiulize, ikiwa tutumie kwanza kibusara, tuchunguze kwanza kwa nini anatamani Tshisekedi asingekuwa rais. Ikiwa yeye ajihusishe kwa yale mambo ambayo yanapita Kongo, kwa nini anatamani Tshisekedi asingekuwa rais?
Alizungumza ni kwa sababu ni mtu ambaye anakuwa haeleweki na Tshisekedi yuko pale kwa ajili ya kuiharibu nchi ya Congo.
Ni yeah, sasa ndo tujue kwamba yeye ni nani sasa? Yeye ni nani wa kuamua watu? Kila mtu anaongoza nchi yake, na ile wanaita kwamba kuna ile integrity ya nchi. Huyo kuna wale ambao yeye anaongoza Rwanda, Tshisekedi anaongoza Congo. Kuna yeye, je, ni mtu wa upinzani ili amlaumu Tshisekedi kama vile anavyomlaumu? Yeye ni mkubwa wa Umoja wa Afrika, yeye ni mkubwa wa Umoja wa Mataifa. Aachie Congo, angewachia wa Congo wadili wao kwa wao kwa mambo yao. Anawachia wadili wao kwa wao kwa mambo yao, lakini yeye hawezi akata. Yeye naye ni kiongozi wa nchi, sababu wengine watamlaumu hivyo hivyo ikiwa ametenda kosa. Kwa kuwa wale, yeye ni kiongozi anaongoza nchi yake, hakuna mtu anayeingilia kwa mambo yake. Wanamuacha tu afanye anavyotaka, anageuza nchi yake jinsi anavyotaka, amwache yule mwingine. Na yule ni rais ambaye alichaguliwa rasmi na Wakongomani. Wakati wake ukiisha, wataishi Wakongomani wenyewe watachagua mtu mwingine ambaye atachukua usukani wa nchi yao, sio mtu mwingine haje kutenda kwa nafasi ya Wakongomani, hapana.
Okay. Turudi sasa kwamba okay, madhara ya vikwazo waga vinakuwa vinaathiri nini na nini. Ulizungumza kwamba vikianza kufanya kazi watu wataanza kufeel, wataanza kupata maumivu ya hivyo vikwazo. Yeye ametangaza waziwazi bado mapema sana.
Ndiyo.
Nini ambacho kitaanza kuathirika zaidi na ili kwamba watu waanze kuona?
Vikwazo vinaathiri haswa njia tatu. Vinaathiri njia tatu.
Naam.
Kama jinsi nilianza kutaja kwamba vinaathiri kwamba mambo ya biashara, vinaathiri kisiasa na pia vinaathiri maisha ya kawaida. Sasa ndio nitayafungua kiunaga unaga ili kuonesha watu, kila mtu itaasirije. Watu wanaweza wakajiuliza kwamba itaasirije mambo ya kisiasa, na sisi tuna serikali yetu, wao wana serikali yao, Wamarekani wana serikali yao, wazungu wana serikali yao huko Ulaya huko. Sasa itakujaje kuasiri yao huko? Sasa ndo nitataka ni yao itaasiri aje sisi raia ambao tunaishi wenzetu huko. Mimi sijali, sina mambo ya siasa, sijui itaniasirije mimi sasa, mimi mtu wa kawaida.
Naam.
Sasa ndo nitatakiwa kuwaonesha watu, kila mtu ajue kwamba hiyo inaasirije.
Yes.
Sasa kwa kibiashara, sababu kwa sasa hivi nchi ikishawekewa vikwazo,
Ngoja kidogo. Aha.
nchi ikishawekewa vikwazo haina haki tena. Nchi ikishawekewa vikwazo haina haki tena ya kubadilishana biashara na nchi nyingine yoyote tena.
Hiyo ni moja.
Hiyo ni moja kwa ajili ya haina haki ya
Kwamba nchi ikishawekewa vikwazo inakuwa haina haki tena ya kubadilishana biashara.
ndio. Na tena Kiwango cha pesa, ile value ya pesa, uwezo wa pesa unashushwa. Hata kama watakwenda kununua aza kuuza vitu vyao kwenye nchi nyingine, wanatumia pesa nyingi sana zaidi kuliko jinsi walivyokuwa wanatumia, kwa kuwa pesa zao zimeshushwa thamani.
Unapozungumzia nchi ikishawekewa vikwazo, hivyo vikwazo vinavyokuwa vina umesema ni nchi tano ambazo zimemwekea Rwanda vikwazo.
Ndio
Yale manchi mengine ambayo haijawekea Rwanda vikwazo bado hawawezi wakaendelea kufanya biashara pamoja,
hizo ni nchi ambazo tumesema ambazo zaidi zaidi zimewekea Rwanda vikwazo, ndio nchi ambazo zina influence kubwa sana ulimwenguni na ambazo zinaongoza dunia.
ambazo zinaongoza dunia.
Kwa hiyo hizo zikishatoa maamuzi, hizo ndo zinatoa maamuzi mengi sana ya dunia. Na ndio maana unaona hata sasa hivi wakati tunasema kwamba mazungumzo ya rais ya Russia na Ukraine, uliona rais wa Russia alisema kwamba anataka naye pia aondolewe vikwazo. Sasa Russia inabuni kila kitu. Russia ina kila kitu, na pesa na nini, na viwanda vingi sana. Lakini hata na yeye anababaika sana,
Na ndio nilitaka kuuliza hiyo kitu.
anaumia sana kwa vikwazo. Ikiwa Russia mwenye viwanda, ikiwa Russia mwenye uwezo wa kijeshi, ikiwa Russia mwenye pesa anababaika na vikwazo, je, Rwanda
Kwa hiyo Rwanda naye pia ukifananisha hivyo ni kwamba kwake yeye anapaswa kuumia zaidi.
ataumia zaidi. Ataumia zaidi. Ndio maana nimekuonyesha kwamba vikwazo vinaumiza kila nchi yoyote ile. Vinaumiza kila nchi yoyote. Hata Marekani hapa wakati wanataka kubana, wanaweka masheria mengi sana kwa ajili ya Canada. Canada naye pia anamwambia na mimi nitafunga hichi. Kinafanya hata ile upande mwingine wa kisiasa unamlalamikia rais kwamba usiende mbali sana, tutaumia sisi raia wa kawaida. Kwa kuwa vikwazo hivyo kwa huwa vinaumiza kweli.
Okay. So inapokuwa kwenye swala la biashara hawatafanya tena biashara na manchi mengine, na hiyo moja kwa moja itaathiri uchumi.
Moja kwa moja itaathiri uchumi kabisa, itaathiri uchumi, yani ile kuleta vitu, hakuna vitu ambavyo vitatoka kwenye nchi yao, inakuwa vigumu, wala wao kuchukua vitu kwa hizo nchi zingine itakuwa ni ugumu, havitakuwepo tena.
Marekani saizi hapa kuna hii pilipili ya Akabanga, Akabanga. Si ndio inaitwa Akabanga?
Kabanga.
Ambayo saizi inapatikana mpaka Fred Meyer. Ukiingia unakutana na hiyo pilipili. Unataka kumaanisha kwamba hivi vikwazo pia vitaendelea kuathiri kwamba kiasi kwamba hiyo pilipili inawezekana watu wakawa wanaikosa hata sokoni.
Ikiwa hivyo vikwazo vitawekwa rasmi, yani haitakuwa imeonekana tena hapo. Na ikiwa itaonekana, kuna njia labda zipite njia za magendo. Na ikiwa njia za magendo hawatafaidika wao, wale ile serikali ya Rwanda haitafaidika chochote kwa ile tax, sababu haitakuja kwanza kwa kiasi kile ambacho ilikuwa nakuja mbele, ambacho ilikuwa natoa pesa haraka, na wala hawatapata ile tax kwa wingi kama jinsi walivyo, sababu ambao wataipitisha itabidi wapitishe kupitia nchi zingine, na ikipitishwa kupitia nchi zingine ni faida ya zile nchi, sio faida tena ya Rwanda. Kwa Rwanda kwanza ataziuza hizo pilipili kwa bei ya chini sana, sababu anataka vitoke visikae kwenye viwanda tu, bora tupate hata angalau kidogo. Sasa anapoteza sasa kwa njia moja na nyingine.
Okay, hapo ni kwenye swala la biashara.
Ndio.
Na hiyo inawaathiri ni pia na wananchi, yani wananchi ni general, sio tu serikali.
Kabla ya kuenda kwenye wananchi, kwa serikali kwanza, kwa watu wa serikali itawa iwa inaathiri hata leadership, sababu uaminifu wa serikali unakuwa mdogo sana.
Naam. Okay.
Ndio maana unaona sasa maandamano yanaanza kwenda, unaanza kuleta maandamano, unaona sasa kunaanza kuwa na nini, kuna wale watu upande wa nani wa upinzani, unaanza sasa inakuwa rahisi wao kuongea na raia na wawasikilize, kwa kuwa raia waridhishwi tena na kile ambacho serikali inakifanya.
Okay.
Pesa zinakuwa thamani hakuna, chakula kimekuwa kidogo, yani hata kupata hata gesi ya kutembelea gasi inakuwa ni ya kutembelea gari inakuwa ni kwa ugumu, wanakwenda kuinunua kwa nchi zingine inakuwa ni vigumu sana kuipata. Kwa pale kwa economic pale ambacho nilikuambia pale vigumu itakuwepo, hata kuchukua mikopo kwa nchi zingine watakuwa hawaipati kwa urahisi, sababu watu hawaamini kwamba ikiwa wale watu wana uwezo wa kuirudisha.
Yes.
Uangalie hata maisha ya kawaida, ikiwa mtu yuko na hali ya chini akienda kukopa kitu kwa mtu, mtu anamwambia kwamba utailipaje, Lakini mtu ambao wanajua kwamba mtu ana uwezo wa kulipa, wao wanaangalia, chukua tu, utakuja kuleta wakati ukipata, sababu wana uhakika kwamba ule mtu atapata.
Yeah, yupo kwenye biashara.
Iko kwenye biashara, huyu atapata, atakuja kulipa, fulani mpe. Lakini mtu anamuona tu ni mtu wa ovyo ovyo tu, si virahisi sana kumpatia kitu, sababu ana uaminifu ni mdogo sana. Ndio hiyo inasababisha hivyo. Kwa upande sasa wa serikali ndio hivyo, unaona kwamba relation yao na nchi zingine inakuwa ni ndogo sana, hawana tena ushawishi kwa nchi zingine.
Yes.
Hata ikiwa hata teknolojia mpya inatoka kwenye zile nchi zingine, wao hawezi kuipata kwa urahisi, wanakuwa wa nyuma sana, mstari wa nyuma sana kuipata. Angalia sasa hivi hali ambayo inakabili Wakongomani sasa hivi, utakuta Wakongomani sasa hivi wako milioni 100 na kitu, lakini wanaotumia tu simu ya kawaida ya mkononi ni wachache sana. Na hii yote imetokana na nini? Imetokana na zile sanction ambazo zilianza kupigwa Rais Mobutu, zikaja zikasababisha instability ya serikali mpaka sasa hivi vita vikawa vinakuja, vita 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 hadi sasa hivi ndo vinatulewesha mpaka sasa hivi.
Oh, kwa hiyo vikwazo ambavyo alipigwa Mobutu kuanzia kipindi kile mpaka leo hii bado vina madhara yake ambavyo viliachia Kongo kwa muda mrefu sana.
Ndiyo vikwazo ambavyo alipigwa Mobutu. Ukikumbuka mwaka 1900 ilianza 90, baada ya Mobutu kupigwa vikwazo, alipigwa vikwazo akaanza kubadilisha hata na pesa.
Sababu nini ambayo ilifanya apigwe vikwazo Mobutu? Hata kama hatutaki kwenda sana kindani, lakini kulikuwa nini ambayo ilisababisha Mobutu akapigwa vikwazo na wakati alikuwa rafiki wa Marekani huyo?
Alianza kuiba, yeye alianza kuanza kufunga, kuwanyima masauti upande wa nani wa upinzani. Kwanza Tshisekedi mwenyewe alikuwa upande wa upinzani, alianza kufungwa. Ngunza, kuna mpinzani ambaye alikuwa kinara sana, alikuwa anaitwa Ngunza. Huyu mpinzani alikuwa hapa Kanada, alikuwa Kanada huko.
Okay.
Alimweka paka mwali ya kumweka akazofika kuweza hata kuongea tena, kwa hali ambayo alikuja alituma maibu wake kuja kumchukua Kanada kumpeleka kwende Congo, lakini Gaddafi aliingilia kati, sababu walikuwa wameshakuwa kwenye anga la Libya, akawaambia mshusheni hapa.
Oh.
Walipomshusha pale, walimkuta tayari wameshadungwa sindano za kumweka asiwezi kuongea chochote. Sasa hiyo ilileta hata taharuki kati ya nani ya Zaire kwa wakati ule na Libya, kusema kwamba wapigane, lakini walikuja kuirekebisha baadaye. Kisha ikabidi hata rais wa Libya akampa mtoto wake kwa jina la Mobutu, na Mobutu akampa mtoto wake kwa jina la rais wa nani wa Libya.
Wa Libya. Oh.
Sasa ndio urafiki ukaja hapo na, lakini hata hivyo hali haikukua nzuri nzuri sana, ilikuwa ni kama vile kusaidiana. Kwa hivyo hiyo ndio ilianza kupigwa sasa, Kongo ikaanza kupigwa hiyo ma sanction zote, amini Zaire kwa wakati ule ndo ikaharibu. Walibadilisha pesa hata safari tatu za nne, na ilikuwa kabisa haikubaliki. Kila wakati anabadilisha hizo, labda samani itakuja, lakini ilikuwa haipo. Sasa hiyo sasa ndo nitaonesha kwamba ilituasiri aje, sababu kwa wakati wote sisi tuliangalia, tuliasirika kwa wakati fulani, tuliishi kwenye maisha.
Muliishi kwenye maisha.
Sasa wakati mimi nilishuhudia kununua andazi tu, andazi ya kawaida, unabeba pesa unajaza mifuko kwenda kununua tu andazi tu, makaratasi na makaratasi, unaenda kununua tu andazi.
Yes. Yes. Wow. Makaratasi na makaratasi.
Kuona bei, kuona kama vile chakula kinakuwa na vitu vyote kwa ujumla vinakuwa na thamani zaidi kuliko pesa za nchi. Sasa kuona na hali ya maandamano ikawa sasa, wafanya siasa wengine wakaanza zuka na wengine kuanza kuambia watu ile sauti ambayo Mobutu alikuwa nayo kuambia watu kwamba hili litakuwa hivi, ikaisha, ikapotea kabisa, ikapotea, ikapotea, ikapotea.
Kapotea.
Kwa hiyo wafanya siasa wakawa wakiongea lao wanawasikiliza kuliko yale ambao kila mtu, ile kukungwendoa za banga maisha ikapotea, nguvu zote zikawa zimepotea. Na hata ukikumbuka Zimbabwe, Rais Mugabe wakati naye alitoa ile amri ya kusema kwamba wazungu watoke wote, yeye atapeleka nchi yake ibebwe na Waafrika, akawafukuza na shamba ambazo zilikuwa kule akazipatia zote watu weusi wamiliki hizo shamba. Watu wengi walimpigia makofi kuona kwamba tumepata kabisa kiongozi ambaye ana busara, lakini baada ya hapo walipigwa hizo sanction ambazo zilikuja, pesa za Zimbabwe zilikosa thamani sana. Zilikosa thamani sana, watu kwenda kuemea wanabeba yani pesa nyingi sana. Sasa hiyo ndio ilileta Ileta mtikisiko kabisa wa kisiasa hadi Mugabe akatolewa kwenye usukani wa kubeba nchi, kama jinsi alivyotolewa Mobutu pia kwa sababu ya hali kama hizo, pia na Mugabe naye akatolewa. Usishangae Rwanda inaweza ikatokea, sababu sio kusema Mugabe walimtoa sababu ni mzee, aza Mobutu walimtoa sababu ilikuwa ni hali kama hizo za kutokuamini tena kisiasa.
Yeah.
Sababu tukiangalia sasa hivi rais wa Cameroon ni mzee pia, ni mtu wa makamu pia, lakini licha kwamba anasinzia, anatembeaje, lakini hadi sasa hivi bado anabeba nchi ya Cameroon.
Kwa sababu hana vikwazo, hana nini.
Paul Biya hana vikwazo, hana tatizo wala nini, bado wanamwamini tu, anabeba nchi kama hivyo.
Yes.
Vikwazo vikimuingilia sasa hivi itamchukua ni madakika kidogo tu, anaondoka kwenye madaraka.
Okay. So, hajapigwa vikwazo yeye tu kama rais au nchi yake. Naona vikwazo pia vimeenda pia kwa watu binafsi, labda general nani. Hii ina tafsiri gani kwa wale watu nao pia?
Wale watu wana ushawishi mkubwa sana. Wanapolenga wale watu, wanataka wale watu wamsukume rais. Kwa nini sasa watu wanajiuliza hao watu kwa nini wasingempiga Kagame tu? Unaona hata wengine wanaweza wakajiuliza kwa nini wasingempiga rais mwenyewe? Rais ikiwa bado anaongoza taifa, inakuwa ni vigumu sana kumpigia vikwazo, sababu wanajua ana watu wengi ambao anawabeba huko. Lakini sasa wana vikwazo vinakwenda kwa serikali yake kuliko kuenda kwake moja kwa moja, lakini vinamlenga yeye rais. Vile ambavyo vinakwenda kwa serikali ndio vikwazo vya rais. Sasa wale watu wana ushawishi mkubwa, wale watu wanatakiwa pia waache zile tabia, sababu wale watu ile ilikuwa ni njia yao ya kipato. Sasa ikiwa wanawaharibia njia za kipato, lazima watakuja kujirekebisha kwa namna moja na nyingine.
Okay.